Started last week
Tulianza wiki iliyopita.
a topic called the barriers of our prayers.
Topic ilikuwa vizuizo ya maombi yetu.
Now we went through 5 main points.
Tuliongea nukta 5.
Now we're going to see if the Lord will allow us,
Leo tutaangalia kama Bwana atatukubalia,
because we still have time to pray after that.
kwa sababu tunakuwa na muda wa kuomba kisha hapo.
I told you quickly, for those who are not here last Sunday,
Ndawaambia mbio mbio kwa sababu wale waliokuwa hapa siku ya Mungu iliyopita.
it is the will of God for us to pray and to get the answer.
Ni mapenzi ya Mungu ya kuomba na tupate jibu ya maombi yetu.
Amen.
Amen.
It's God who invites us to pray.
Ni Bwana ndiye alitualika tupate kuomba.
And He promised that whenever we pray,
Na akatupromisa wakati tukiomba tutapata yote tulimuomba.
we will get what we ask Him. We read Psalm 50:15,
Tukaomba, tukasoma Zaburi 15, 50:15,
50:15, Jeremiah 33:3,
Yeremia 30 mstari wa 3, Mathayo 7:7 na ingine kadhalika.
Matthew 7:7, and so on and so on. So in summary, we said it is the will of God when we pray so that we can receive.
Katika kifupi tulisema ni mapenzi ya Mungu kama tunaomba na ili tupokee tuliomba.
But sometimes we pray and things don't come.
Lakini saa zingine tunaomba na mambo hayatendeki tuliomba.
Amen.
Amen.
And more than one Christian,
Kama Mkristo tunajiuliza peke yetu, nini haiendelee?
we are asking ourselves, what is wrong there? Is it our fault?
Ni mabaya yetu?
Did God change?
Mungu amebadilika?
And we said no.
Na tukasema hapana.
The truth is, sometimes we come and pray, but there are barriers in our prayers.
Ya kweli ni ya kwamba saa nyingine tunakuja tukiomba, lakini kunakuwa vizuizo katika maombi yetu.
There are things that hinders
Kunakuwa mambo yenye yanatushindisha maombi yetu isiende kufika kwa Mungu.
our prayers to reach to God. And number one, we said, the hand full of blood.
Na ya kwanza tukasema ni mikono inayojaa damu.
Isaiah 1:15.
Isaya 1:15.
And I told you, hand full of blood is the spirit of killing.
Na nikawaambia mikono inajaa damu ni roho ya uwaji.
And the Lord says, it's not only using a gun, you can kill in so many different ways, even with your tongue.
Na Bwana akasema haiko paka kutumikisha bunduki, unaweza ua kwa njia tofauti, kwa kupitia kinywa chako, ulimi wako.
Even hating someone is another way of killing.
Nikatuambia hata chuki, umechukia mtu mwingine ni hali nyingine ya kuuaji.
Number two, we say, lack of forgiveness.
Ya pili tukasema kukosa tamaa.
And the Lord says, every time you lift your hand and pray, forgive, so that your Father who is in heaven may forgive you as well.
Na Bwana akasema kila wakati tunanyosha mikono yetu tukimwomba tupate kusamehe, kwa sababu juu Bwana wako kutoka mbinguni na wewe apate kusamehe.
So if you don't forgive, you are blocking your own prayers.
Kama hausamehe, unajiblokea peke maombi yako.
You can pray, you can pray, but you will not receive because there is something in your heart.
Unaweza kuomba, lakini hautapokea kwa sababu kunakuwa kitu katika roho yako.
And the Lord asks you to release people.
Bwana anasema upate kuachilia watu, acha waende, acha revenge.
Let them go. Let revenge, because the revenge is his, he says.
Revenge ni ya Mungu, anasema Bwana.
Number three, we said lack of faith.
Ya tatu, kukosa imani.
Ukiingia mbele za Bwana na hauna imani, unazuiza maombi yako mwenyewe.
When you enter in front of God without faith, you are blocking your prayers alone.
Ni kwamba unaenda kumwambia Mungu, mimi nakuja tu kwa sababu tu ni Sunday, lakini najua hiki hawezi kunipa.
It's something you're telling God that I come to you, Lord, because it's Sunday, but I know that this Sunday you are not going to give me.
Alafu ukienda vile, maandiko yanasema unajizuiza mwenyewe.
Therefore, if you go like that, you are, the Bible says, you are blocking yourself.
Ya nne, tumezungumza juu ya kukosa uvumilivu.
The fourth one, we spoke about lack of patience.
Nikakwambia mpandaji wa mbegu hawezi kupanda mbegu leo na sasa hivi uvune.
And I told you that there's someone who plants seed, he does not plant a seed today and accept today to grow today.
Unapaswa kusubiria.
You have to wait.
Na kitabu cha Yakobo kinasema mvua ya kwanza mpaka ya mwisho, uvumilivu.
And the book of James says, the first rain to the last rain. Patience. And I reminded you that the Bible says that the time is different from the time.
Nikakukumbusha kwamba Biblia inasema muda wetu ni tofauti na muda wa Bwana. Siku moja ni kama miaka 1000 mbele za Mungu.
One day is like 1,000 in front of God.
Kwa hiyo wakati unadhani kwamba umeisha kawia, Mungu angali anaona kama baraka zingali zinakuja.
Therefore, the time you think that you have delayed, the Lord is still seeing. Your blessing is still coming.
Wewe hapana kutoka, bakia tu, subiria muda wa Bwana.
So therefore, don't leave. Stay. Wait until the time of the Lord.
Kila anayekuja mbele za Mungu pasipo uvumilivu anazuiza maombi yake.
Everyone that comes in front of God without patience, he is only blocking
Shetani anaweza kuja na jibu, unadhania sehemu ya Mungu, unaikamata mbio mbio, matokeo yake kule inakuharibisha.
the devil can come with a different answer, and you think this is God, and you take it quickly. But the outcome there is going to destroy you.
Amen.
Amen.
Tukasema ya tano, ndio hapo tumesimamia kuomba vibaya.
And we said the fifth one, and that's where we stopped. To pray very bad.
Najua kwa sababu ya muda nilirush nukta hii, Lakini Mungu anipe neema kukusaidia kuelewa vizuri.
I know because of time, I did rush this Point. But the Lord gives me a grace to help you understand this point.
Kuomba vibaya ina maana gani?
To pray bad, what does it mean?
Kuomba vibaya ni nini?
Praying bad, what does it mean?
Biblia inatupatia alama za kuomba vibaya.
The Bible gives us many signs of praying bad.
Yakobo anasema kuomba sawasawa kwa kutimiza tamaa zetu.
James says that pray like lust.
Unaomba Mungu kitu kwa sababu uonekane.
You are praying to God because you want to be seen.
Ni karoho kiburi kiko humu ndani.
It's a pride spirit that is very deep in there.
Unapitia tu juu maombi, lakini uko nasubiria saa Mungu atakupa, Adelaide itajua.
You pass through the prayers, but because you want, when God does something to you, the Adelaide gonna know.
Amen.
Amen.
Na nikakuuliza, Adelaide ikijua kisha nini?
And I ask you, if Adelaide knows what happens next,
Utaendelea kujibia.
you're gonna continue to answer yourself.
Lakini kuna mambo mawili mengine ya kukuongezea.
But for these few things to tell you about today, to pray bad is to also pray like Pharisees.
Kuomba vibaya ni kuomba pia kama Wafarisayo. Huku nje wanatuonesha wako okay.
Out here, you're showing that it's okay.
Sasa wanachomoka haviko vile waliomba.
But when you go out, it's not the same way they pray.
Amen.
Amen.
Yesu anasema makaburi zao wanazipamba sawa choka, iko white, unaona unasema good.
And Jesus said that their grave, they put like, they look very white. It looks very great.
So naingia ndani viozo mtu.
But if you go inside, it's all rotten.
Bwana anasema msiombe kama Wafarisayo.
The Lord said, don't pray like them.
Tena anasema sasa mko mnaomba, mjikaze sana, mengi iwe ya siri.
And he says again, when you are praying, make sure, let it be in secret.
Hapana kupanda kumuji.
Don't go in the city.
Shenjo PFPC tunaomba sana.
We in PFPC, we pray a lot.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No.
Kama tunaomba sana, matokeo itajulisha.
When you pray, if you pray a lot, let the outcome be known.
Amen.
Amen.
Si lazima kujipandisha kwenye dari.
It's not important that other people knows about that.
Msio Wafarisayo.
Don't be like Pharisees.
And the Lord told me yesterday, malipo yetu itatokana na unyenyekevu wetu.
Na Bwana akaniambia jana, our reward is going to come with your humility.
Kama tukiendelea kujishusha, Bwana ataendelea kutuinua.
If we continue to humble ourselves, the Lord will raise us.
Tukitaka tujiinue, Mungu atasema hivi, mnatabeba utukufu.
When we lift ourselves up, the Lord will say this: you want to take my glory.
Hivi mafiere ndio zinatabakamata.
Therefore, your pride is going up.
Atasema nitawarudisha nafasi yenu.
He's going to take you back to your place where you belong.
Amen.
Amen.
Yuko mmoja tu anastahili sifa, jina lake ni Mungu.
He is one alone that deserves the glory. His name is God.
Mwisho.
That's it.
Kwa hiyo ukianza kuomba kama Mfarisayo,
Therefore, when you start to pray like a Pharisee, you are praying very bad.
unaomba vibaya na uko na block maombi yako.
And you are blocking your only prayer.
Nukta ya mwisho kuongezea pale, kuomba tofauti na jina la Yesu.
The last point, to pray differently with the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Maandiko yanasema tumepewa jina lililo kubwa, jina la Yesu Kristo, ambalo kwa jina hilo kila goti litakunjwa na kila ulimi litakiri kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba aliye juu.
The Bible says, we have only given a great name, the name of Jesus Christ. That according to that name, every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus is the Lord, in the glory of the Father that is in heaven.
Mwisho.
That's it.
Maombi yako yote isiyopitia jina hilo, unaomba vibaya.
Your prayer that does not pass through Jesus, you are praying really bad. And he says again, I am the door.
Anasema hivi, mimi ni mlango. Amen.
Amen.
Fikiria nyumba hii.
Think about this house.
Kama tunakuja tunapita pale, ni juu tunajua ndio mlango.
If we come through that door, it's because we know that's the only door here.
Alafu niangalie.
But let's look at me now.
Amen.
Amen.
Niangalie.
Look at me.
Niko nataenda nje.
I want to go outside.
Mimi naacha mlango kule, mimi naanza pita.
I leave the door there. I want to pass through here.
Kwetu wanasema madore.
At home they say scars.
Utamalizika na madore.
You're going to have lots of scars.
Uko naacha mlango.
You are leaving the door.
Mlango ni mmoja.
There's only one door.
Yesu Kristo.
Jesus Christ.
Tunaendelesha sasa kwa wale ambao walikuwa pamoja nasi.
We are continuing now. For those that were with us.
Ya sita, dhambi.
6. Sin.
Isaya
Isaiah 59, 1-2.
59 1-2. Tuko tunazungumza vizuizo vya maombi.
We are speaking about the barrier to your prayer.
Nini inaweza kufanya maombi yako izuiliwe?
What can make your prayer be stopped?
Uombe lakini usipate.
Or pray, but don't get the answer.
Isaya 59
Isaiah 59, 1 hadi 2.
1-2. Tunasoma kwa jina la Yesu.
We're going to read in the name of Jesus.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka
Behold, the Lord's hand is not shortened,
hata usiweze kuokoa,
that it cannot save,
wala sikio lake si nzito
nor his ears heavy,
hata lisiweze kusikia.
that it cannot hear.
Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu,
But your iniquities have separated you from God,
na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Amena.
and your sins have hidden his face from you, so that he will not hear. Amen.
Amen.
Mkono wa Bwana si mfupi kwamba maombi yako isipate kusikiwa.
The hand of God is not short, so that your prayer cannot be heard.
Masikio yake
His ears,
haifungani, waseme haiko heavy,
it's not closed. The Bible says it's not heavy.
iko supple.
It's very easy.
Amen.
Amen.
Maksudi ukija asikie.
So that you can understand.
Lakini unajua kama Biblia inaongeza inasema lakini
But, if the Bible says but,
vile vyote vya mbele vinakuya na ingine leo.
everything that you spoke in front is come with something else.
Masikio ni nyepesi kusikia.
Your ears, it's easy to understand.
Anaweza kutazama ukilia.
He can look at you and say, pray and you shall be given.
Anasema ombeni mtapewa. Anasema muniite nitawajibu.
He said, call me and I shall answer.
Lakini
But,
dhambi zenu
your sins,
zinafanya kwamba ageuze uso wake
they make that I can turn from his face and he doesn't hear.
na asipate kusikia. Kwa hiyo dhambi
Therefore, sins,
ni kizuizo ya maombi yako.
it's a barrier to your life.
Unaweza kufunga, unaweza kuomba, unaweza fanya miezi, unaweza fanya miaka, lakini kama hujakimbia dhambi, mbingu inakuangalia inasema something is still wrong.
You can fast, you can start to pray, you can do months, you can do years, but if you do not fall from the heaven gonna look at you and says, kunakuwa mambo yenye haendeki hapa.
Amen.
Amen.
Dhambi ni nini?
What is sin?
Biblia inasema rebellion.
The Bible says
Rebellion.
rebellion.
Unajua kama hiki njoo hivi kiko, unafanya vingine vingine.
You know that this is what it is, but you want to do something different.
Unajirebelle contre les lois.
You rebel against that.
Amen.
Amen.
Fasi ingine maandiko yanasema
Other place the Bible says,
kila wakati mwendeao Bwana
every time you go in front of God without faith, it's a sin.
pasipo imani ni dhambi. So usianze shotana vidole.
Don't start pointing fingers.
Sema mara fulani asikie.
Someone let them understand.
Mara pastor mabililie.
Pastor, tell him today.
Siko na mabililia.
I'm not telling him.
Niko na kuambia na wewe.
I am telling you as well. So, the Bible says that the word is a two-edged sword that cut this side and cut this side as well.
Si Biblia inasema neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, inakata hivi na inakata hivi. Ninayojiambia ninakuambia na wewe.
I'm telling myself, I'm telling you too.
Kama tukipanda madhabahuni na dhambi, tunamchukiza Mungu.
If you come into the altar with sin, you are doing something wrong to God.
Amen.
Uongo ni dhambi, chuki ni dhambi, usharati ni dhambi, ulevi ni dhambi, uchawi ni dhambi, ulozi ni dhambi, kuabudu sanamu ni dhambi.
Lying is a sin. Hate is a sin. Fornication is a sin. Drunkenness is a sin. Witchcraft is a sin. Witchcraft is a sin. To worship is a sin.
Kila kitu unafanya nje ya sheria ya Bwana ni dhambi.
Everything doing outside Jesus Christ is a sin.
Wagalatia sura yake ya 5
Galatians verse 5, chapter 5, 19, 21.
19 21. Wagalatia 5 19 21.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Now the work of the flesh are evident, which are adultery, fornication, uncleanness, lewdness, idolatry, sorcery, hatred, contentions, jealousies, obscene wrath, selfishness, dissensions, heresy, envy, murder, drunkenness,
ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, usushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
revelry, and the like, of which I tell you, as I told you before,
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia,
that those who practice such things
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
will not inherit the kingdom of God.
Amen.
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 Roho wa Mungu
The Spirit of the Lord tell you
akuambie kama uko sawa au hauko sawa.
if you're okay or you're not okay.
So unaanza lialia, Roho wa Mungu akuambie kama hii maombi itapita au haitapita.
When you start to cry, let the Spirit of the Lord tell you that is this prayer going to pass or it's not going to pass.
Kwa sababu Waroma anaongeza hivi, asema kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti.
Because Romans says that because the is death.
Waroma 6:23.
Romans 6:23.
For the wage of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord.
Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini
Amen.
Amen.
Yohana sura
John chapter 8
8:34 inasema hivi, 34.
34 says this.
And Jesus answered them,
Bwana akawajibu,
most assuredly I say to you,
kwa kweli ninawaambia,
whoever commits sin is a slave of sin.
wote mwenye kufanya dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Amen.
Amen.
Kama uko unakuja kutudanganya hapa
If you come here to lie to us,
au tudanganyishi,
you are not lying to us.
uko unajidanganya wewe.
You are lying yourself.
Jua utadanganya Mungu. Mungu hamdanganya.
Because you cannot lie God.
Anajua njia zako za kinyoka nyoka.
He knows all your ways.
Anajua saa yenyewe uko na fulani unamsema mzuri, sana geuka
He knows when you're with someone is speaking about them right, and when he turns,
unashanje maneno.
you change the words.
Kizuizo ya saba,
Seventh barrier,
discord in family.
kusiposikilizana katika familia.
Petro wa kwanza 3:7.
1 Peter 3:7.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Husband,
Kadhalika ninyi waume,
dwell with them with understanding,
kaeni na wake zenu kwa akili,
giving them honor
na kumpa mke heshima
as the weaker vessel,
kama chombo kisicho na nguvu,
and as being held together
na kama warithi pamoja wa neema
of the grace of life.
ya uzima,
Do that
Fanya hiyo.
so.
kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Amen.
Amen.
Wazazi, amen. Eh?
Amen to parents.
Au mimi ndio nasikia.
Or am I the one not listening?
Mimi sisikia kama mnasema amen.
I didn't hear you saying amen.
Wazazi, amen. Eh?
Amen, parents.
Amen.
Amen.
Familia haiko wazazi tu.
In family, it's not only for only parents.
Watoto amen. Eh?
Are you here, children?
Watoto amen. Eh?
Amen, children.
Mafarakano nyumbani ni kizuizo ya maombi.
Discord in family is also a barrier to your prayer.
Kwa hiyo Bwana anasema tengeneza mambo ya nyumba.
Therefore, the Lord is saying, prepare your household.
Kama mambo haiko sawa, tengeneza.
If the things are not right in your house, repair them.
Wapapa, Bwana asifiwe.
Are you here, fathers?
Amen.
Ni vyombo vidhaifu, lakini shabo tutaingia mbinguni.
They are weaker vessels, but you're going to go all in heaven.
Amen.
Amen.
Kama familia hamko sawa, ni wajibu wetu wazazi kutengeneza mambo ya nyumba yetu.
If in a family there is not happiness, it's our responsibility as parents to fix everything in our household.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa ni muungano ya mafamilia.
Church, it's a togetherness of families.
Amen.
Amen.
Kama tuko hapa sawa, kanisa ni jamaa yako, jamaa ya huyu, jamaa ya huyu, jamaa ya huyu.
If we are here as a church, it's your family, the family of this one, the family of that one, the family of this one, and maybe all you are alone single, you also make a single family.
Hata kama uko tu wewe peke single, unafaa jamaa ya single. Amen.
Amen.
Ishi vizuri nyumbani.
Live well at home.
Tukikuja hapa Saturday or Sunday, tunakuja kushota, tunabidi kurudia nyumbani, waume zetu wake zetu waone tulioisoma.
When we come here Saturday, Sunday, we come to draw. We need to go back home and our wives and wives to see what we contain.
Kama hatujaanza kuonesha mwanga nyumbani, hatujafikia.
If we do not show at home, we have not reached yet.
Washuhuda wa kwanza wa wokovu yako ni watu wa nyumba yako.
The testify of your salvation is the people in your house.
Amen.
Sasa
Pastor, they never accepted that I have been saved.
hawaitika kama nishaokoka. Inakuwa miaka ngapi hawaitiki?
How many years has it been?
Mimi najikaza, unajikaza.
Yes, you do whatever you can.
Uko unaokoka miaka ngapi?
How many years are you saved?
Miaka 6 mpaka kwenu leo hawaitika kama ushaokoka.
6 years until today. They have never agreed that you are saved.
Hata jioni hawakusanyishi.
Even at night, they don't.
Mnaenda lala tu kama watu wa kawaida.
You go sleep like normal people.
Wewe unasema unaokoka, hauwaite.
You say you are saved. You're not calling them.
Hata ukiwa mtoto unaweza kumwambia papa, can we just have 5 minutes of prayer?
Even if you're a child, you can call daddy. Tunaweza kuwa na dakika 5 ya maombi pekee.
Ushuhuda nyumbani.
Testimony at home.
Wengine tunakuja kanisani, tunaabudu, tunasifu, tunatukuza.
Other people just come to church. We praise and worship and glorify.
Ukirudi nyumbani yule yule.
When you go back home, the same person.
Sunday tunakuja, tunaabudu, tunasifu, tunaomba.
On Sunday we come. We pray, we worship. When you go back home, you're the same person.
Ukirudi nyumbani yule yule. Utafanya 9 years mkanisa, haushanje.
Are you going to do 9 years without change?
Nini ndio haiendeke?
What's not going on?
Hapana, uko wrong.
No, you are wrong.
Uko wrong.
You are wrong.
Amen.
Amen.
Watoto, tunataka tusikie ushuhuda kwa wazazi wenu.
Children, we want to hear a testimony from your parents that there you are good boys and good girls.
Kama kule mko wa good boys na good girls, ushuhuda wenu unapaswa kuanzia kule.
Your testimony has started from your house.
Ba pre-youth, wazazi wenu ni wa kwanza kushuhudia kama mnaingia kanisani ili kuwatenganisha na wale wasioingia.
Pre-youth, your parents are the first one to testify that you are going in the church so that to separate you from those that do not enter.
Wazazi, watoto wenu sherti wawashuhudie kama nyinyi mnaingia kanisani.
Your parents, your children, they must testify that you come to church.
Kama hakuna ushuhuda nyumbani, something is wrong.
That if there is no testimony at home, kitu fulani haiendeke.
Mafarakano nyumbani.
Discord in family.
Pastor yeye ndo anaanza.
Pastor is the one who starts.
Yesu, wakati nataishi.
Jesus' time is almost finished.
Hata yeye ndo anaanza.
Even if he's the one who starts, try to fix.
Wewe jikaze kutengeneza. Amen.
Amen.
Biblia inasema hivi.
The Bible says, Warumi 12:13, on your behalf, live with peace with everyone, without even including your people in your house.
Romans 12:18. Kwa upande wenu muishi na amani na watu wote, including watu wa nyumbani. Jua watakwambia watu wote, wewe unaanza angalia ba nje tu.
Because you hear people, you start looking outside.
Amen.
Amen.
Secret iko pale.
The secret is there.
Bale watu wote bana include ba nyumba yako na bana include na wewe.
Those people include your people in the house and include yourself as well.
Kuko watu wenyewe wanajichukia, ushakutana na vile.
There are other people who hate themselves.
Mimi sijui kama mimi nafaa.
I don't know if I'm worthy.
Iko sasa mimi ndio nilikia sindikiza wengine.
It's like I'm the one who escorted other people.
Kweli eh?
Yeah, is that true?
Hauna amani na Yosef hata.
You don't have peace with yourself at all.
Unaona sasa vile haufai.
You're not worthy.
Something is wrong with yourself.
Kitu fulani haiendeki na maisha yako.
Unapaswa kuwa na amani na wewe, umshukuru Mungu kwa jinsi alivyokuumba.
You must have peace with yourself. You have to praise God the way He created you.
Mwambie Bwana asante.
Tell God, thank you.
Haimaanishi kwamba unaweza kukosa kitu.
It doesn't mean that you are, it means that you can lack something, but the Lord, He has made you perfect.
Unaweza kukosa, lakini Bwana amekumake perfectly. Amen.
Amen.
Acha kujidharau wewe peke.
Stop despising yourself.
Na Mungu ashakupenda zamani.
And the Lord has loved you already.
Ndio maana alikuleta Australia.
That's why He brought you to Australia.
Kama saa hii
Even it will be now, you will be back where you're from.
ungali kule kulikotoka. Mafarakano nyumbani ni kizuizo ya maombi.
Discord in the family, it's a barrier to your prayer.
Namba 8, kutokusikia
Number 8, lack of listening or the cry of the poor.
kilio cha maskini. Soma mtumishi.
Read, man of God.
Methali 21:13.
Proverbs 21:13.
Soma baba.
Methali 21 na mstari wake wa 13 inasema hivi: azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia, lakini hatasikiwa.
Aha.
Amen.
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 Bwana akatuambia hivi.
The Lord told us,
Naweza kujipresent kwenu kusura awaye yoyote.
I can present to you in every face that I want.
Hata kama maskini.
Even a poor person,
Nataka nione reaction yako.
I want to see your reaction.
In fact ni kweli.
In fact, it's true.
Test ya tajiri
Test of a rich man is a poor person.
ni maskini. Amen.
Amen.
So Bwana amewaleta maskini around wale biko watajiri kusudi wasaidiwe.
And the Lord brought all these poor people to those that are rich so they can be helped.
Kama unafunga masikio yako kwa kilio cha maskini, Biblia inasema hivi, na wewe utalia, hautasikiwa.
If you close your ears to the cry of the poor, the Bible says you're going to cry as well and you're not going to be heard.
Wewe una neema ya kuwa na wazazi.
You have the grace to have parents.
Wale ambao hawana wazazi hawako wabaya kukushinda wewe.
Those that have no parents, they're not worse than you.
Wale watoto wanaolialia leo, wetu wanaingia kwenye magari wanaenda kwa masomo, tunawatembeza tunawacha masomoni.
Those children are crying today. They go to the car to go to the ours go to the car and others will drive them to the school.
Huku kuna watoto ambao wana akili ya kusoma lakini hawakupata neema.
But they are down there children. They are wise to go to school, but they do not have the grace.
Na Bwana anatutazama sisi aliyotupa neema ya kuwa na something ili tuwasaidie wale wasio na kitu.
And the Lord is looking at us that have given us the grace to have something to help those that have nothing.
Na Biblia inasema tukiendelea kufunga masikio yetu na sisi tutalia na Bwana hatatusikia.
And the Bible says, if we continue to close our ears, and we're going to cry as well, and the Lord will not hear us.
Amen.
Amen.
Mungu akusaidie.
May the Lord help us.
Mungu akupe neema ya kupana.
The Lord give you another grace to give.
Unajua Luka sura ya 6:3-8 inasema, give and it will be given to you.
You know, Luke chapter 6, 38 says, Pana na utapewa.
Good measure, pressed down, shaken together, and running over, and will be put into your bosom.
Mezira mzuri inapigwa chini, inatingizwa pia na inapandishwa juu, itapatiwa kwako.
For with the same measure that you use,
Na ile mezira yote ulipana
It will be measured back to you. Amen.
Utapewa kwa ile ile meziri. Amen.
Kama unapana na roho nzuri, hiyo hiyo meziri ambayo umetumia kwa kupana, Biblia inasema na wewe utarudishiwa.
If you give with a good heart, the same measure that you use to give, the Bible says it's going to be given back to you.
Lakini ukikuwa boxer,
But if you are the boxer,
mimi nadhani niko Kongo.
I think I'm in Congo.
Unajua boxer
You know, a boxer, someone that doesn't give, it's like this.
iko hivi tu. Bana ile magadi hapo ndio wapigana.
They wear the gloves.
Mwenye atoake tunamuita boxer.
Whoever doesn't give, we call them boxers as well.
Maana wewe unaweza penda wakupatie tu.
Because you will want to receive something, but you hold it, just hold it back.
Kisha mbingu inakuangalia.
And the heaven looks at you.
Ile mkono unahitaji mengi au unahitaji mengi?
That hand. Do you want small or you want much?
Tufe kwanza experience.
Let us do an experience.
Leta hizi.
Bring this to you.
Tia ingine. Kuko ingine. Utaangusha ile micro. Unaona vile inakuwa?
You see what happens?
Kusudi nipate mengine.
So I can have to have more.
That's just more blessing than water.
Ile ni yenu. Ni baraka mingi ya maji.
Whatever is the cry of your heart, may God give it to you.
Amen.
Then mbingu zinaona,
And the heaven sees.
oh, hauna tena kitu, you need more.
You don't have anything anymore. Unahitaji mingine. And then you are given.
Sasa na mimi napata, haiko mzuri ni bibakia mimi peke.
And if I have again, it's only that I will have to hold them back.
Mina come to my needs, lakini kuna wengine ambao wananisubiria.
I have to come to my knees. But there are other people that are waiting upon me. And I open my hand again.
Bwana mbinguni anaona ninapungukiwa, anaongeza.
The Lord sees that I have small again. He adds upon again.
Ndio principle ya kugive. Siri ya kubarikiwa ni kutoa.
The secret of blessing is to give. Amen.
Mungu akufunulie siri hii.
Let the Lord reveal these secrets to you.
Hata katika kutoa sadaka,
Even giving the offering,
haumtolei tu maskini, unamtolea Mungu pia.
not only you give to the poor, you also give to God.
Kwa hiyo kama katika maisha yako uko unajisikia uko na ugumu ya kutoa, umwambie Mungu akufungulie leo.
Therefore, in your life, if you feel you have the heaviness of giving, tell the Lord to reveal.
Kwa jina la Yesu, roho ya kutoa iingie ndani yako.
In the name of Jesus, let the spirit of giving come into you.
Tena uko unatoa na furaha, hapana kuwa na sirika sirika.
So you can give joyfully. Don't give when you are angry.
Tena anakuya kisha unaenda mdanganya.
And then he comes, and then you come and lie to them.
Unajua mara leo sikupana juu nilikuwa na minus.
You know, today I did not prepare because I had minus.
Mbingu inaangalia.
The heavens looks.
Inasema ulikuwa na minus njo mu day to day.
You had minus in day-to-day account.
It's okay.
Ndio, it's good.
Museveni muko 11,000.
But in saving there is 11,000.
Really unakosa ya kupana.
Really do not have something to give.
Ya kenda.
9.
Niko ngapi? Nani ile?
Yes.
9 sasa.
Yes.
Hii watumishi wa mingi hawakwake wanaihubiri.
It is not spoken by the men of God often.
Juu inakuwa kuogopa.
Because it's fear.
Banazania sisi tuko tunajisemea.
It's like we are speaking about ourselves.
Amen.
Amen.
Lakini mafundisho ndakuambia tu.
But it's a teaching I'm going to tell you.
Disrespecting the servant or anointed of God
Kukosea adabu watumishi wa Bwana ama wapakaliwa wa Bwana.
ni kizuizo kwa maombi yako.
It's a barrier to your prayers upon your life.
It's more than kizuizo.
It's more than a barrier.
Inakuletea njo laana.
It brings curse to your life.
Kama unajua watumishi wa Mungu walio kando kando yako,
If you know that men of God that are near you, most importantly, the anointed one of God, those that have been anointed with God, that one,
zaidi sana wapakaliwa mafuta, mwenye alishakapakaliwa mafuta na Mungu, huyo hapana kwa msema sema.
don't speak about them.
Amen.
Amen?
Tuko tunazungumzia disrespect.
We are speaking about kukosa heshima.
Kama aliiba, unasema aliiba, haumkosei heshima.
If he stole something, and you say he stole, you're not lacking respect for them.
Unasema tu alifanya.
You are speaking the facts.
Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu akiiba unasema aliiba.
If the man of God stole, say, yeah, he stole.
Haiko kukosa heshima ile.
You're not lacking respect.
Ulisema vyenyewe alifanya.
You are saying what he has done.
Ukiongeza vingine, na mimi nilisemaka tu, nilishakasema tu vile na kwanza.
If you add more to that, and I said only, I've said again, and then, hey,
Unaanza tumbukia.
you are starting to grow, go deep.
Unatoka kukenya alifanya,
You go away from what he's done, and you start to add yours as well.
unaanza ongeza vingine.
Call God.
Hata kama alifanya dhambi,
Even though he did sin, Stop at the fact.
ukiishia tu Fact. Hata news inaweza isema.
Even the news can speak about it.
Amen.
Amen.
Na huyafanya dhambi.
Without doing a sin.
Unaanza kuongeza, kuongeza mpaka huyo mtu anaanza kushindwa kupita mwadelaiti.
But if you start to add on top, add on top, and that until that person start trying to pass through in Adelaide, the heavens looks at you.
Mbingu inakuona. Magumu sasa ni nini?
What's the bad problem about this?
Mengine watu wanasema ambao watumishi hawakufanya.
Other things people say that men of God did not do.
Mbingu zinaangalia, zinasema bainosa bangu, nyie mnyamaze tu, nitapigana.
And the heavens looks and say, those are my innocent people. Just keep quiet. I will fight.
Siku moja, kitabu cha Chronicles wa kwanza
One day, in the book of Chronicles, First Chronicles,
sura yake ya 15,
chapter 15, let's begin to 29.
tuanze kwenye mstari wa 29. Daudi anapata furaha kwamba sanduku la agano litaingia kwenye nyumba yake.
David had joy that the box of covenant is going to enter in his house.
Kumbuka Daudi ni mfalme.
Remember, David is a king.
Amen.
Amen.
Anaongoza Israeli wakati ule.
He's leading Israel at that time.
David anaanza makorasi, korasi, korasi.
David started singing, singing, and singing.
Oh, makorasi, makorasi.
And singing and singing.
Emotion inakuwa ya yulu sana.
He had a lot of emotions and he did not know what happened.
Hajui biko vinaendelea je, manguo inaanguka.
All the clothes fall off.
Mmoja wa wake zake Mikali asema, akamwambia
One of his wives, Michal, he came to him.
lakini na wewe mfalme
And you king,
ulibakia vile mbele ya watu vraiment.
why you come like this in front of people?
Biblia inasema akamucheka.
The Bible says, and she laughed.
Mwisho wa ile chapter Biblia inasema tangu siku ile Mikali hakuzaa tena.
At the end of that chapter, the Bible says, until that day, Michal never had a child again.
Haleluya.
Amen.
Kuna siri ambazo Bwana ameweka katika watumishi wake.
There are secrets that the Lord has put in his servants.
Siwaiti watakatifu, ninawaita wapakaliwa mafuta wa Bwana.
I'm not calling them saints. I'm calling the anointed one of God.
Kama ukiwa na neno juu yake, mwende umwambie.
If you have a word upon him, go to them and tell them.
Mwambie naona hiki na hiki na hiki na hiki si kizuri.
Tell them, I've seen this and this and that. It's not good.
Acha kwenda kumtangaza.
Don't go and make him a news out there.
Haujisaidie na haumsaidii.
You're not helping yourself and you're not helping him.
In fact unajikokotea laana.
In fact, you are calling upon your life curse.
Kama unasikia boga ya kumwambia,
If you're afraid to tell him,
muombe tu.
pray for him.
Mwache kwenda natangaza watumishi wa Mungu.
Stop going to announce people of God.
Kuna kiasi Mungu ananyamaza, ananyamaza, watu wanadhani ananyamaza.
There are times God keeps quiet, and he keeps quiet, and people think he's quiet.
Siku atakuja kureact,
The time he's going to react, the world will be amazed.
dunia inashangaa. So nikufasirie uelewe nafasi yenyewe Mungu alikuwa anapatia Musa.
But let me make you understand the point that the Lord was giving Moses.
Wakati Israeli ilikuwa anapigana vita,
The time Israel was in the war,
Musa akiinua mikono na kupandisha juu, Israeli inashinda.
when Moses rose his hand, Israel was winning.
Musa akishusha mikono, Israeli inashindwa.
At the time he put the hands down, Israel was failing.
Exodus 17:11 mpaka 15.
Exodus 17:11 to 17.
Unajua siku moja
You know, one day,
kakake na Musa Aaron na dada yake na Musa Miriam, siku moja wakaanza wakakuja wanaanza sema hivi, Musa wetu ndio maana yake Mungu anaongea naye.
the brother of Moses, Aaron, and his sister, Miriam, one day they started saying, if Moses, are you only God that speaks to you?
Wewe tu maana yake wewe tu, maana yake wewe tu.
You alone, alone here. Only, only alone here.
Akaanza maneno, wakaanza maneno.
And they started word and word upon Moses.
Mungu mbinguni akasema,
And the Lord looked upon heaven, looked and said, hey, you are telling this to Moses.
Musa ndio mnaanza ambia vile? Musa ndio mnaanza ambia vile?
Are you telling this to Moses?
Biblia inasema Miriam siku ile akapigwa na ukoma.
The Bible says, on that day Miriam had leprosy.
Ninakushauria hivi, jizuize
I'm advising you today, stop yourself
kutokuheshimu watumishi wa Mungu.
from disrespecting the anointed one of God.
Ukiwaona una neno juu yao, ni kuombe waombee.
If you see them, you have a word upon them, please pray for them.
Mungu akikupa neema, utakutana naye face to face.
If they will give you a grace, you're going to see them face to face.
Mimi nitapenda ukuje kuniambia pale nisikie kule waliniambia ase mchungaji fulani alisema hivi, alisema hivi, alisema hivi.
But I would love you to come and tell me, without telling people telling that pastor, so and so say this upon me.
Amen.
Amen.
Tujikaze. Na inaweza kuwa exercise iko nguvu, but kukomana kwa Mkristo ni kujua kufanya vile.
Let's help ourselves. It can be a hard exercise, but to grow of a Christian is to know to do these things.
Kama unakosa kufanya vile, unazuiza maombi yako,
If you fail to do these things, you are bringing a barrier to your own prayers.
na siku moja utakuwa umejiletea laana.
And one day, you're going to bring curse upon yourself.
Ya mwisho tutakayomalizia kisha tuombe, kutolewa, kukuwa sacrifice kwenye ulimwengu wa giza.
And the last one, you're going to stop and then pray. To be sacrificed in the darkness world.
Haleluya.
Amen.
Na hii inaweza kupitikana kwenye njia nyingi, ya mkubwa sana, kwa sababu zingine najua watu wanazizoea.
And this can be passed through many ways. The biggest of all, because other things people are used to it.
Kuna mmoja ambaye watu hawazoee, kuwekewa mikono na watumishi wa shetani.
There is one that people are not used to it. To be laid hands with the servants of the devil.
Unajua sasa tunasema kukuwa sacrifice, watu wanaona tu mababu, oh shangazi yetu, myomba.
You know, to be sacrificed. People only think grandparents or aunties, uncle.
Ile ni jambo moja.
That's one thing.
Kila wakati unawekewa mikono na satanist, hakuponye, anakutoa.
Every time you've been laid hands with a Satanist, he's not healing you, but he's sacrificing you.
Unajua kingdom ya darkness na iko na madepartment.
You know, the kingdom of darkness kingdom, he has other departments as well.
Department ya wachawi
Department of witchcraft or witch doctors, it works with the department of witch doctors.
inatumika na department ya wafumu. Huyu anakuja na kutupia kitu, unaenda contacte mfumu,
This one comes and throws something to you. You go there and attack the witch doctor.
ulishange department lakini ni same master.
You change the department. But it's the same master you're working with.
Huyu anafanya hiki kuendelea ule master, kisha anajipoteza.
This one is doing this with the interest of the master. And then he goes away. You fail, you go to the witch doctor.
Unasumbuka, unaenda kwa mfumo, anakutengeneza.
He does something for you.
Oh, ile mambo kweli, oh, mimi najua jinsi ya kuifanya.
And all that time he does it. I know how to remove them.
Na wengine balisha kwa smart enough, yeye peke anakutupia hiyo kusudi ukiwa mtafuta.
And other people are smart, very smart. They're going to throw it to you so you can go to look for him.
So unaenda kule, mikono yake inakusacrifice more.
When you go to them, their hand, it sacrifices even more.
Unadhani ulipona, kumbe kuzimu wanajua unaisha kwa wetu.
You think you had, but in hell they know that is ours now.
This afternoon tumekuja na uwezo wote kubomoa ile kitu.
Hii magharibi, we've come with all the power to destroy that thing.
Amen.
Amen.
Haiko kila aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbingu.
It's not everyone that called master, master, master is going to enter the kingdom of God.
Haiko kila pastor manake anatoka kwa Mungu.
It's not every pastor that he comes from God.
Haiko kila mtu mwenyewe unajua yuko naombea wagonjwa njoo inakimbia kuwekee mikono.
It's not every man that you know he is praying for the sick that you're going to go to him and lay hands on him.
Haiko kila kwenye na wenyewe wako wanalipa maavio wanaenda kisha wanawapanda kutumbu.
It's not everyone. And other people are paying for the plane to go. And then they come to march on their stomach.
So naangalia kuzivu nasema mulijibe mulijibe mulijibeba.
When you see the TV and say, you took yourself, you took yourself, you took yourself there.
Yesu libende.
You agreed.
Oh no. Mwende kule nje mukule mayani.
Go there. Start eating grasses like chickens.
Sasa unao probleme sasa.
You know the problem now?
Zile makanisa
Those churches are full, packed.
mpaka unaweza kosa nafasi ya kutia watu kule.
And you may find even a place to park.
Ukikuwa kiroho,
And if you're spiritual enough, when you enter that place, you start asking yourself, is this the thing that's doing?
usawa unaingia mule, unaanza kuuliza hivi ndio viko nafanya? Yaani mkutano yote haione kama hapa kuko something wrong, wanaenda tu.
In all this congregation, they don't see that there's something wrong is happening. They just go.
Na wengine wako wanabatiza kama wengine wanabatiziwa kama na Fanta, kama na nini, kama nini.
And other people, they are being baptized with alcohol.
Na makiu ziko mingi.
And the long queues at the back, they are full.
Zinaya. Anakuwekea mikono, anaambia demon moya, njoo huyu naye alikuya, njoo huyu naye alikuya, jikamatie, jibebe, ponyesha kakichwa sahi, after deza leta tumbo.
You're going to put your hand upon your head and you tell the demon, one demon, come, another one is here. Come and take this one as well. Take him away. Take him away. You bring your head now, and after 2 years, you have a stomach.
Ako neno natolewa more and more.
You are being sacrificed even more and more and more.
Shetani huko anajua siku zake zinaenea.
The devil there, he knows that his days are numbered.
Kazi yake kuchinja,
His work is to kill, to steal, and to destroy.
kuiba na kuharibisha. Hana kazi ya zaidi ya pale.
He has no other work more than that.
Akikuya anaanza kubembeleza bembeleza, ujue huku kuko raison cachée.
If he comes to start pleasing, pleasing, pleasing you, you know, at the back there, there is a hidden reason.
Atakupatia bien, anakufunga macho.
He's going to give you all the good stuff, and then he's going to close your eyes.
Huku nyuma iko na kungoja.
And at the end, he's waiting for you.
Amen.
Amen.
Kanisa niwakumbushe hivi.
Just let me remind you this.
Mulimwengu ya kiroho boy hapana timing sa yetu.
In the spiritual world, they don't have no time like we do.
Unaweza enda kwa Freemason.
You can go to a Freemason church.
Banakupatia 20 years ya richness.
They're going to give you 20 years of riches.
Utafurahi.
You're going to be very happy.
Furahi, furahi, furahi.
Very happy and happy and happy.
Boy yuko anasubiria 20 years.
They are waiting for 20 years.
Utaenjoy, unaenda.
You're going to enjoy and enjoy.
Wakati yao na yetu ni tofauti.
But your time and hours are different.
Kwenye ulimwengu wa kiroho, wakati yetu haiko.
In the spiritual world, our time, they are waiting down there.
Wewe enjoy tu huku. Wanakusubiri.
They are waiting for you.
Ikifika siku, no negotiation.
When the time comes, there's no negotiation.
Oh, mniache kwanza.
Oh, leave me today.
Kuku ya mweupe unapana, kuku ya red unapana, mwisho ni wewe.
The white chicken you bring. The red chicken you give. At the end, it's going to ask your life.
So utakuwa umesha wapana wote.
You will be given Everyone else, and they're going to ask you, you are next.
Devil anakuwa anakuambia you. Wapendwa, macho yetu ifunguliwe.
Brethren, let's open our eyes.
Shetani hana jambo lolote la kutusaidia.
The devil has no other power to help us.
Kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu.
His work is to kill, to destroy.
Mwisho.
That's it.
Ukimfanya rafiki sasa hivi, sasa aonesha face yake ya mzuri, utashangaa.
If you make it your friend now, when he's going to show you the second face, you'll be amazed.
The time is running.
Wakati inaisha.
In the same way tuko mu business ya ku gain more soul to Jesus, it is in the same way the devil iko mu business ya ku gain more soul for him.
In the same way, when in the business of gaining more soul kwa Yesu Kristo, ni kwa ile ile njia shetani is in the business of gaining more soul to himself.
Amen.
Amen.
Sasa Wakristo shie tuko tunafanya vitu
Therefore, Christian, we are doing things.
iko sawa with laziness.
It's like we are doing with laziness.
Hatu understand kama muda iko nakimbia na shetani iko nabeba wengi zaidi.
We do not understand that the time is running and the devil is taking even more.
Sasa shie tuko slow na hatu understand.
We are very slow and we do not understand.
Wale watumishi wa giza wanaongezeka, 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 na wako wanajaza makanisa, wanawapeleka wengi.
Those devils, they are adding and adding and being added, and they are fulfilling the church, taking many people.
Sisi tunatosheka tu na kuingia kanisani, tukitoka hatuhubirie watu.
But us, we are full of coming to church only. If we leave, we are not preaching to other people.
Mungu akupatie assignment leo.
But the Lord has given us an assignment.
Mungu akusaidie, akufunze namna ya kutembea.
May the Lord help you to teach you a way to walk.
Kabla nimalize,
Before I finish,
Bwana alikuwa ananifasiria kumlima hivi.
the Lord was teaching me on the mountain these things.
Sijui nani nataka nikwambie tu.
I don't know why I want to tell you this.
Niko tunataka kuonesha kama shetani haiko rafiki.
I just want to show you that the devil is not a friend.
Amen.
Amen.
Aseme sasa tuko huku kudunia, anatuoneshaka sura ya mzuri
When we are in the world, he shows a good face
mpaka saa ya kukufa.
until the time of death.
Haleluya.
Amen.
The only time utakuwa jua realite ya kweli juu ya ibilisi ni ile saa unataka kufa.
Wakati pekee that you're going to know the reality of the devil is the time you're about to die.
Juu pale anajua body yako na spirit vinaanza kuwa detached.
Because there, that his body and your soul start to detach itself.
Hakuna tena vingine vya kusema oh, hapa hakuna vya kubembeleza tena, hapana.
There is nothing that telling you, oh, there is nothing to.
Amen.
Amen.
Ulimtumikia, ulimtumikia, ulimtumikia.
You work for him for a long time.
So unaanza kata roho.
When you're about to die.
Na hii ni realite kwetu shebote.
And this is a reality to every one of us.
Biblia inasema hatujui njia.
The Bible says we do not know the way.
Amen.
Amen.
Wakati unataka kufa, tuko duniani hatujui njia.
The time you're about to die, we are in the world, we do not know the way.
The Lord send angels kutupeleka.
Bwana anatuma malaika to take us.
Amen.
Amen.
Lakini vile vile Bwana anatuma malaika kutupeleka, hivyo hivyo shetani anatuma malaika zake kuwapeleka watu wake.
But the same way that the Lord brings the angel to take us, in the same way, the devil sent his angel to come and take his people.
Mko hapa?
Are you here?
Mko hapa?
Are you here?
Sasa anaanza kufa.
When they start to die,
Mwenyewe anakufa muulimwengu wetu ya kiroho ya mzuri.
the one who dies in the spiritual world in a good way,
Flesh yako wakati inaanza kukua disconnected na spirit, spirit inaanza kuangalia mambo yatakayokuja, haijali vya huku nyuma.
your flesh, when it starts to detach with your spirit, the spirit starts to look at the good thing that's going to happen. It doesn't care about what's coming up behind.
Ikimwona malaika wa nuru, malaika wa Bwana anakuja, roho inaanza tabasamu
And if you see the light angel, the God angels coming, the spirit starts to laugh, to smile,
kwa kuenda pazuri.
to go in a good place.
Amen.
Amen.
Halafu roho inaanza kutamani.
Therefore, the spirit starts to, when you are there, you're going to see it's like they are about to smile.
Ukikuwepo pale utawaona hawa wanakuwa kama na kakicheko ka ajabu ajabu. Ukianza kumwambia vingine vingine vya kumwambulie, anaona sasa vile unaanza muambulie.
If you tell them other things to destroy them, they start, you start to disturb them.
Sasa wewe hautaelewa kwa sababu unampenda sana, unaanza kushughulika naye sana.
You will not understand because you love them so much. You are starting to look after them so that their soul.
Hivi roho yake imeshaanza ona mambo makubwa, roho yake inakuwa kule, wewe unadhani hakuhangaikie tena.
I started to see good things. Their soul is on you, but you are there looking at them, the soul doesn't want to care about him.
Ndivyo ilivyo.
That's what happened.
Alafu akikata roho
And then when the spirit finally goes, it's gone.
anaenda. Hawa wengine kwa ile time hakuna tena vya kudanganyana.
These other people, on that time, there's nothing to lie into one another.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kila spirit yenye haina flesh iko banned from earth kuoperate hapa.
Because every spirit that does not have flesh, it is banned from earth to operate here.
Shetani anajua kwa sababu alikuwa mbinguni.
The devil knows that because he was in heaven.
Anajua ni principle ya Mungu.
You know, it's the God's principle.
Spirit yako kutoka mflesh iko banned kuoperate hapa.
If your spirit leaves your flesh, it is banned to here.
Kama wana operate kwa na spirit ni kwa kutumia mwili.
If they operate here with spirit, it's because they have the body.
Amen. Kama shetani ulimtumikia kwa ile saa mwisho hakuna kudanganyana tena.
If you work for the devil, the last time, there is no one to see him again.
Amen.
Amen.
So unaanza vutia vutia.
When you start to call,
Anatuma malaika, uende mudake ule jamaa.
He sent an angel. Go get that person.
Yesu asiku akamuibe kusaa za mwisho.
So that Jesus can come and steal him at the end of time.
So wanakuja vile wanakuwaka pale, hakuna vya bongo bongo tena.
So they come the same way they are. There is nothing to lie.
Vile vile ulikuwa unaona mdunia vile ilikuwa first aid.
All you are seeing in the world, it was first aid.
Anataka kuonesha face yake.
Now we are saying that the first people, those people come.
Wale wa jamaa wanakuja, ule malaika anakuja, na wanakujaga na visirani ya ajabu.
The angel came. They come with anger.
Amen.
Amen.
Mmoja wetu kumlima,
One of us in the mountain,
Bwana anampatia neema ya kuhonja tu.
the Lord gave him this grace just to test.
Kuhonja tu.
Just to test.
Tulikuwa tunaabudu,
We were worshiping,
akatia lisikio chini, unaona vile mtu anaanza kuabudu.
and he put the ears down. And you see the way the person is worshiping.
Kisha Mungu akampa neema, akaanza kuona hii flow inavuka,
And God gave them the grace. He started to see the floor is going beyond, and the voice and the cries of the people in the hell.
sauti na kilio ya watu kuzimu. Akaja anaingia kukiti, anaikala pale.
And they jumped. And they went to the chair. And they sat there.
Kisha wakamuonesha mwingine mtu mweko mpeni sasa, iko inaingiziwa mavisu manini.
And I showed that person. Someone is in a lot of pain. He's been cut.
Tunasikia mtu pale, tuko maombi, mtu anaanza lalamika.
And we were in a prayer, someone started hearing someone screaming.
So Bwana anasema nitakufikisha kwa ile mateso.
And the Lord said, I will put this suffering to you.
Mtu anaanza lalamika kukiti pale.
And the person started screaming on that chair.
Tunasema hii inakuwa nini?
He said, what is this?
Inakuwa ni mapepo ni nini?
Is it demon or what?
Bwana anasema haiko mapepo.
And the Lord said, it's not demons.
Amen.
Amen?
Mtuliza akatulia.
I
Namuuliza nini?
said, what happened?
Anasema kule tukiwa bado na neema ya kutumikia Mungu, tumtumikie Mungu.
And I said, back there, if we still have the grace to work for the Lord, let's work for Him.
Kule hakuna, haiko fasi.
There, it's not a good place.
Kanisa kule haiko fasi.
Church, that's not a place.
Labda huku tunaweza kujua kwa sababu hatuielewi vizuri.
Maybe you may joke because you don't understand very well.
But kule hakuna wokovu tena.
But there, there is no salvation anymore.
By the time unakufa hakuna wokovu tena.
By the time you die, there is no more salvation.
Kama hapo utamtumikia shetani, wewe mtumikie tu.
If you're going to work for the devil, just work for him there.
Ipo siku ikija utatafuta wokovu na unaikosa.
There is a time that's going to come. You will need salvation, you won't find it.
Anatuambia hivi, asema huyo mtu nimemwona, nikasikia saa vile ile mateso wananitilia, nikaanza sikia visu wako wanampiga, vinakuwa saa vile kumwili, naanza sikia vinaanza kuniingia.
It is telling us that the time I've seen him, it feels like all the suffering I'm the one inflicting. I feel the knife, they have been stabbing me. It's like on my body. I started hearing all the pain.
Bwana akamwambia vile ndio viko kule wanasikiaga, wewe fanya bidii usifikake kule.
The Lord spoke to him. That's the way the people are feeling. Just do with purpose so that you don't reach that place.
Amen.
Amen.
Simama tuombe.
Stand so we can pray.
Tunamaliza.
We are finishing.
Kuko mambo mengine mbingu inatuangalia na inasema I've done it all for you,
There are other things the heavens looks at us and they say, nimefanya yote kwa ajili yako.
lakini inasubiri na wewe ukamate step yako.
But he's waiting for you to do a step.
Kama kwako kuna kizuizo only one katika yale ambayo tumeisema, ninakusihi sana, mwambie Bwana akusaidie kuiondoa.
If on you there is a barrier, only one, on all the things that we've spoken, I'm pleading with you to tell the Lord to help you to understand him.
Usiendelee kulialia wakati huko kuna vizuizi.
Don't continue to cry your prayers when there are barriers in front.
Kama Mungu anakusaidia, angalia maisha yako, mikono yako iko je?
If the Lord has given you the grace, look into your life. How does your hand look like?
Je, mikono yako haijai damu?
Are your hands not full of blood?
Je, wakati unakuja mbele za Bwana unasamehe au hausamehe?
The time you come in front of God, do you forgive or you don't forgive?
Au kuna mtu alikukosea miaka na umeshashindwa kumsamehe, na mpaka leo ukiomba bado ungali unamsikia kwenye roho?
Or there is someone who has done wrong to you and you have failed to forgive them. And until today when you pray, you still listen to them in your heart.
Wakati unamjia Bwana, wakati unakuja kuomba, je, unakuja na imani
When you come to the Lord, by the time you come to pray, do you come with faith?
au unadhani kwamba hii problem yangu iko kubwa sana, haiwezi wezekana tena?
Or you just think, my problem is bigger. It's not possible anymore.
Wakati unakuja mbele za Mungu, je, unakuja na uvumilivu au unataka uombe sasa hivi na Mungu akujibie?
When you come to the Lord, do you come with patience? Or you just want to pray now and the Lord to answer you?
Kama hakujibie unasirika.
Or if he doesn't answer you, you cry.
Mwambie Bwana akupe uvumilivu.
Tell the Lord to give you patience.
Au labda uko naomba unajikuta kwamba dhambi iko narudia rudia, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Mungu akupe neema.
Or maybe you are praying and you feel that sin is coming back every day. Tell the Lord to help you. Tell the Lord to give you grace.
Labda roho yako haina roho ya kusaidia, watu wanalialia sana, na mwenyewe unasema inakuwa too much.
Maybe your heart does not have the heart of help. People are crying out there and you see You too much now.
Deeper within, through the waving curtain,
Mwambie Mungu akusaidie.
Tell the Lord to help you.
you're looking into my heart.
Nitaomba waombaji wazunguke mkutano yote,
I'm going to ask the prayer warrior to go around the congregation.
I'm coming back
tutamlilia Bwana pamoja na wao.
We are going to cry to the Lord together.
Kumbuka nilisema
Remember I said,
it's all about you.
the key is you.
funguo ni wewe.
It depends on your declaration.
Inapatana na mambo utaongea.
Kama uko mwenye dhambi, sincerely utamwambia Mungu tu, Lord, I've sinned.
If you are a sinner, you're going to say sincerely, Bwana, nimekufanya dhambi na naomba unisamehe.
Naomba unisamehe. Kama ni nyumba yako, una try kuitengeneza, unajikaza, unajikaza, lakini mpaka sasa uko unaona mambo haiendeki.
If it's your house, you try to fix it. You try, you try, you try. But until now, you see things are not moving forward.
Muite Bwana anaweza.
Call upon the Lord.
Muite Bwana anaweza.
I'm sorry, Lord, for the things I've made.
Call the Lord, he came.
Tutaomba kwanza pamoja.
We're going to pray together first.
Alafu baada ya kuomba, kama tu unajisikia kwamba una need more support,
And after prayers, if you still feel that you're going to need some more support,
alafu ndio unaweza kutoka kwenye huko unakuja huko mbele.
then you can leave your chair and come in front here.
Bwana ametupaka mafuta
The Lord has anointed us
ili kukusaidia.
so you can be helped.
Nitaanza kwanza kwa maombi ya huruma.
We're going to pray the prayer of forgiveness.
Niombe kwanza kila mmoja amwambie tu Mungu amsamehe.
I'm going to ask everyone, each of one of us, to tell the Lord to forgive us.
Mwambie Mungu nihurumie tu.
Tell the Lord, forgive me.
Najua katika ile 10 hautakosa at least one.
I know in that thing that I did, there is not even one you're going to miss.
Mwambie Bwana akusamehe.
Tell the Lord to forgive you.
Inua sauti yako.
Raise your voice.
Inua sauti yako.
Raise your voice.
Mwambie Mungu akusamehe.
Tell the Lord to forgive